Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Tumeamrishwa mwezi wa Ramadhani kufunga, kufunga, tusifadhaike ya duniani, tujali ndugu na jirani, tuache visa vitimbwi, kesho kwa Mungu Baba tupokee. Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.
Nenda kanunue sabuni.
Ah, shehe nashukuru. Yaani nakupa 500 yangu kuja unampa mdogo wako, si ndio maana yake?
Sasa wewe unampa mbwa. Mbwa unakuuliza?
Kwani huyu si mtoto wa kiume? Huyu si mtoto wa kiume sasa atakuwa hangaike. Alafu cha kushangaza, juzi mimi kumekuja gari limesomba mavi humu ndani, nimetoa karibu 150,000. Kuna mtu aliyenisaidia hapa?
Mimi ninachotaka sabuni nimemtuma aniletee. Sasa nipe hiyo hela nikanunue.
Muongo, hujamtuma sabuni, nimesikia kabisa shika mdogo wangu.
Nimemwambia shika pesa hii kaniletee sabuni.
Nimeshamaliza ndio sitaki sasa.
Hili na roho mbaya hili. Ndio maana Mungu kamnyima kila kitu kampa tumbo tu.
Huyu mbaba ana roho mbaya huyu.
Mimi mwenyewe naishi naye tu. Karibu mzee Abdallah akanitangaze.
Haya, asante sana.
Habari za Soni?
Salama, vipi hali?
Salama. Hivi baba, umepajuaje pajuaje hapa nyumbani?
Sasa mwanangu, ukiniuliza mimi hapa nimepajuaje pajuaje, inakuwa kitu kimoja tofauti. Ina maana jiji la Dar es Salaam hakuna mtu atakayepotea katika jiji hili mwanangu. Nimepita huku nauliza, bwana, mimi nataka kwenda kwa Semboga, nataka kwenda kwa Semboga, nataka kwenda kwa Semboga, mpaka nimekutana na kijana huyo hapo ndo kanielekeza. Na mimi nashukuru Mungu nilivyogonga, nilivyoingia, nimewakuteni.
Haya, karibu.
Kwanza ngoja. Kwa nini unamuuliza mzee maswali kama hayo?
Ni muda mrefu sana mimi sina mawasiliano na baba.
Na unajua huyu ni mzazi wetu.
Lakini mimi sina mawasiliano naye muda mrefu. Kwa sababu tangu mimi nimeondoka Soni ni muda gani mpaka sasa hivi, na nimeshangaa kumwona baba amefika hapa.
Sawa, sikajua kabisa Semboga maarufu kafuata location huyo. Ana dogoli lake wenyewe, nikafuata location. Mama, acha kumuuliza maswali mzee.
Baba karibu.
Asante. Mimi naomba kuuliza, chumba changu mimi hapa kiko wapi?
Baba, utalala na mama.
Kucha.
Alale na nani?
Mama.
Sina shida ya kulala na mtu yoyote. Mimi sina mawasiliano naye, hajanifuata mimi. Kaja kwa mwanawe. Upo. Na angetaka mimi angeniacha kijijini kule. Na kuja mjini kuja kutumia mambo ya mjini.
Jicho la mahaba wakati mamako ananiangalia jicho, yani ukisema nyangumi sasa hivi atanimeza, na ukisema chatu, yani ndo atanimaliza kabisa. Katika jiji nisiwepo. Yani anitamani kuniona, anitamani. Yani aliponisikia yeye anasikia kichefuchefu hata kutapika.
Baba, hujaacha tu maneno yako. Na huwezi kuacha, mimi nilishazoea. Karibu bwana.
Eti utalala na mama. Nalala na mamako. Mamako unamuona jinsi alivyo, macho alivyoniangalia. Kama kitu gani hivi anataka kunitoa mpaka leo mwana mwenzie. Sasa baba, hapa bwana, kwanza tuongee kitu uzima. Sasa baba, mimi nilivyotoka kijijini kule mwana mpaka nafika hapa Dar es Salaam hii, mimi nimekopa shilingi 15,000. Kwa hiyo nilikopa, naomba unipe shilingi 15,000 ili mradi nipate kurejesha deni la watu. Bila hivyo nitaathirika.
Mzee vipi? 15,000 naitoa wapi? Maana umeomba kama ushuzi wa ghafla.
Kumbe ulitaka mimi kuomba nikuombe. Hivi wewe ulivyofikiri mimi nitakula wapi kama sio kwa mwanangu? Nitajivunia wapi kama sio kwa mwanangu?
Nimekuja hapa kwa mwanangu leo najikuta kama nipo Ulaya.
Mzee kamtangaze, nimekwambia 15,000 sina, mimi labda unisubirie subirie. Ndio umekuja sasa hivi kuja nakuja naomba 15,000. Mimi naitwa wapi?
Kwanza kabla 15,000 nilikuwa nataka shilingi 200 unipe.
Ume. Sasa nyinyi mzee, Mungu kwa kama wazee wa Dar es Salaam wanakuwa anaomba hela nyingi, naomba 200 kama chuma ulete.
Mimi nataka kwenda kununua ugoro baba.
Unasemaje mzee?
Nataka kwenda kununua ugoro, hujasikia?
Ha! Mzee unajua huu mwezi gani? Si mwezi wa toba huu.
Sasa wewe ulivyofikiri sawa mwezi wa toba. Mimi najua kama huu mwezi wa toba, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mchana hayafanyiki hayo, lakini jioni si yanafanyika?
Ugoro waka sasa una wewe mzee. Ah, mimi sina bana.
Unasemaje?
Sina.
Semboga, hujawahi kuniona hata siku moja nikiwa msarani, nikiwa bwawani nakoga. Nakoga msarani kwa siri aliyoiweka Mwenyezi Mungu najificha. Nikiwa bwawani najua mimi muda wa kwenda wewe hutofika. Sasa kwa hiyo leo kama unataka kuniona urazi wangu nilikopa na kwamba nipe shilingi 200.
Kwa kufanyaje? Naomba usifanye.
Naomba shilingi 200.
Baba. Sasa baba 200 na 10,000 hapa na mimi na hela kubwa tu hapa.
Nimekwambiaje? Kwa nini 10,000 haichenjiki? Kwa shilingi 200?
Au urudishi chenchi.
Kwa nini usirudishe chenji?
Baba basi, mambo sio mengi. Usivue baba.
Usitafute balaa.
Ah, baba samahani. Usivue baba.
Itatoka hiyo 200 haitoki?
Baba mimi 200 kamili sina hapa.
Nimekwambia utatoa 200 utoi.
Chakuwa kesi.
Nipe shilingi 200.
Ah, mstoto. Mke wangu. Mke wangu. Olina. Olina. Ah, samahani mama kidogo.
Mume wangu mimi nimechoka nini tena?
Amka bana. Samahani.
Mo, nini bwana sitaki bwana.
Na dakika moja tu.
Ah, bwana Semboga unasumbua.
Sasa nasumbua tena kwa mke wangu, nasumbua. Amka kidogo. Samahani.
Mtu amelala amepumzika kutwa nzima, mtu anahangaika tu.
Samahani.
Unasemaje?
Samahani lakini nimekuamsha kwenye usingizi. Ah. Olina. Kwa nini siku hizi umebadilika, umekuwa na roho mbaya sana? Eh?
Sasa hilo ndio swala kuniuliza. Ina maana wewe umeniamsha kwa sababu mimi nina roho mbaya.
Ya, ungeweza kunisikiliza kwa makini namaanisha nini? Yaani wewe kunifanyia mimi hivyo kweli? Nakuuliza wewe kunifanyia mimi hivyo ikiwa unajua kabisa hali yetu ya maisha ni ngumu. Na uchumi wetu sasa hivi unaendelea kudorora, unashuka. Na unajua biashara zangu zote zimekufa sasa hivi, yani zimebaki, yani vitu ambavyo vilivyobaki hata huwezi ukasema labda ni boost wapi ili iamke biashara. Kweli. Mbaya zaidi ndugu yangu ukaniongezea na mzigo ndani. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kwa hiyo unataka nifanyeje sasa mimi?
Wale ndugu zako uliowaleta
Kwa hiyo ndugu zangu mimi ndo wamekuulia wewe biashara yako.
bila kunitaarifu mimi mwenyewe.
Nijibu, ndugu zangu ndo walikuulia wewe biashara yako.
Ah, sikatai. Tunatakiwa kuna vitu vingine vya kuelewana mimi na wewe. Ona
Wewe na kunyoshea kidole hichi cha shahada. Ukome kuniamsha mimi kwa kuniambia mambo yako kijinga jinga.
kidole basi.
Kimekufanya nini?
Kumbuka mimi
Ukome kama mume wangu, kama ulikuwa unajijua unajitambua mume wangu uko kwa unanitendea na unanitendea. Pumbavu nini? Tena ukome kuniamsha kwa mambo yako ya kijinga. Ndugu zangu wao wanakuhusu nini? Kwa hiyo 500 yako unayoacha hapa ndio ndugu zangu wanakutoa roho.
lakini
Kelele, nataka kulala mimi. Usiendelee mambo yako ya kijinga jinga.
mbona unakuwa kama mbogo sasa?
Sitaki.
Ah.
Jinga wewe, mtu unamwamsha mwenzako yuko usingizini, unajua jambo la maana, roho mbaya tu imekuja. Nyo.
Jamani nauliza, alotoa nguo zangu katika begi nani na kuziweka chini?
Aliotoa nguo zangu katika begi langu na kuziweka chini ni nani?
Mama, hizo nguo umezikuta ziko chini au zimewekwa kwenye kitanda?
Afadhali angeziweka kitandani, kaziweka chini kabisa. Unapojua chini wewe ndo kaziweka nguo zangu.
Huyo mtu kweli ana akili? Akamimine nguo zako tena aziweke chini kama unavyosema, alafu yeye azichukue za kwake azitie kwenye begi. Sasa nisikilize, nenda kazichukue hizo nguo kazimimine chooni.
Sawa sawa.
We bibi wewe.
Wewe nini?
Nadhani unijui. Ole wako ndo kazitoe hizo nguo kazimwage.
Ina maana mimi nauliza nani kaeka nguo zangu, kumbe ndio umechukua nguo zangu umeziweka chini, umechukua nguo zako katika begi langu, au sio? Ina maana wewe mtu mzima lakini ni msungo. Vitendo ulivyofanya ni vya kisungo kabisa, sio vya kiungwana.
Nisikilize mamangu, wewe wala sio wasitupe shida. Hao wana shida kwao, tena wana ziki kubwa, ndio maana mpaka kafikia hatua kwenda kumimina nguo zako wakati ya nguo zao wao za kwako kaziweka chini, kwa kuwa hawa ni wasungu. Hawa ni wasungu kweli kweli. Hawajachezwa, familia nzima unaona wamechezwa.
Wewe sikia wewe.
Wewe boss usinitishe. Wewe nini?
Wewe nini?
Wewe sikia wewe. Sogea hapa komando kipenzi ujue.
Aisha na wewe. Aisha.
Eti komando kipenzi ndio maana
Nilikuwa nataka kurudi nyumbani Tanga. Dada, sasa ndio nimegaidi sasa. Siendi kokote hapa, tunaendelea kudumu. Nilingadu kwa ngadu. Alafu na wewe mambo kwa makoma waache. Sasa wewe endelee.
Sasa kama hamjui, ili picha tu. Sinema kamili inakuja. Mtalalamika sana, nguo zimetolewa kwenye mabegi, mwisho wake na nyinyi mtatoka out.
hii nyumba ni ya kwangu mimi. Kiwanja nimenunua mimi, matofali nimenunua mimi.
Piga huko.
Mama dada kukupiga.
Huyo mnaisema nyewe bwana wenu sijui nani, yeye hapa kaeka rangi tu, haimuhusu nyumba. Na kama kuondoka mtaondoka nyinyi.
Ushangai, ushangai.
Ushangai.
Matofali yako kahangaika mwanamke kikili kikili kubeba michanga. Watu tumeingia. Tunatamba katika nyumba. Kajenga matofali kabeba michanga kokoto kokoto tumeingia.
Ngoja niwaonyeshe. Mtajua kama nyumba mnayo, mnatamba nayo na mnaendelea kukaa. Nipishe mimi.
Umuonyeshe nani?
Oh. Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan. Tumeamrishwa mwezi wa Ramadhani kufunga, kufunga, tusifadhaike ya duniani, tujali ndugu na jirani, tuache visa vitimbwi, kesho kwa Mungu Baba tupokee. Sara ya mwili na mdomo, maneno machafu kwako yasitoke. Unajifanya ujali, unazini, unakula tena mchana kweupe. Sote turudi kwa Baba, kesho kiyama atupoke. Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan. Huu ni mwezi wetu, Ya Ramadan, Ya Ramadan. Katuletea Mola wetu. Ya Ramadan, Ya Ramadan. Mwezi wa toba, wa toba, wa toba. Ya Ramadan, Ya Ramadan.